Mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump yuko salama baada ya jaribio la pili la kutaka kumuua katika uwanja wake wa gofu jimboni Florida. Shirika la upelelezi nchini humo FBI limesema Trump alikuwa umbali wa yadi 300 hadi 500 wakati wa tukio hilo. Mamlaka za Marekani zimethibitisha kuwa mtekaji wa tukio hilo tayari amekamatwa na yuko kizuizini. Vyombo vya habari vya Marekani vimemtaja mshukiwa wa tukio hilo kwa jina la Ryan Wesley Routh. Taarifa inasema bunduki aina ya AK-47, simu ya upepo, mikoba miwili na kamera aina ya GoPro vilipatikana baadaye kwenye eneo la tukio. Hata hivyo, shahidi aliripoti kumuona mshukiwa akikimbia kutoka kwenye vichaka na kurukia gari nyeusi aina ya Nissan baada ya maafisa hao kumfyatulia risasi mara kadhaa. Shahidi huyo anasema alipiga picha gari hilo. Hata hivyo, katika barua pepe kwa wafuasi wake, Trump amesema yuko salama na ni mzima na kuongeza kuwa hakuna kitakachompunguzia kasi, akisisitiza kwamba hatosalimu amri kamwe. Tukio hili linakuja miezi miwili baada ya mtu mwenye silaha kujaribu kumuua Trump katika mkutano wa hadhara jimboni Pennsylvania ambapo alimpiga risasi sikioni.